Mtukufu wa Kiislamu, bibie mmoja alikuwa yuko na bwanake na mtoto wake hotelini. Bwana akawa ni mwenye kumwacha mtoto mdogo, hana hata miezi mitatu. Mwanamke amefiliwa na bwanake, akamshukuru Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akaridhia kutokumana na lile alopatiwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwa kuchukuliwa kwa bwanake. Akabakia mwanamke yule anamlea na kumwangalia mtoto wake kwenye hoteli ile. Mara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwonja tena mwanamke yule kwa kumpatia ugonjwa na maradhi huyu mtoto yule ambaye kwamba hana hata miezi mitatu akapatikaniwa na ugonjwa. Ugonjwa ule ukawa ni wenye kumsuta mtoto yule, akawa amemalizikiwa na kila kitu mkononi mwake, hana la kufanya, miskina, ataelekea wapi? Bwana amefariki tayari, hakumwachia kitu. Fama kana minha, mwanamke yule akawa ni mwenye kuchukua msala wake akatandika, akaenda akatawadha, akapanda juu ya msala kumwomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondolee mtoto wake nini matatizo, kwa sababu alikuwa amemkatia tamaa kabisa. Akimuona mtoto huyu anamfilia juu ya mikono yake. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, subhana al-malik al-qail ud'uni astajib lakum, subhana al-malik al-qail wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Mwanamke huyu amepanda juu ya msala, anamuomba Mola wake ili amuondolee mtoto matatizo. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, subhana al-malik alladhi la yaghfal wa la yanam. Mwanamke huyo haja shuka kutoka msalani, anasikia mlango wa hoteli unagongwa, mlango wa rumu yake unagongwa. Akienda akifungua, anamuona ni daktari amekuja kwa haraka haraka, amekuja na vifaa vyake. Anamuuliza mwanamke, yuko wapi mtoto? Yuko wapi mtoto? Sina wakati, nioneshe mtoto haraka haraka, nina haraka mimi. Mwanamke amechanganyikiwa, ni nani alikujulisha juu ya hali yangu wewe? Umejuaje kuhusiana na hali yangu? Kisha zaidi, ni nani alikwambia kwamba kuna mgonjwa hapa rumuni? Daktari hana fahamu, anataka kumaliza kazi yake ende zake. La ilaha illa Allah. Daktari anamwambia mwanamke, nioneshe mtoto haraka haraka, sina wakati. Mwanamke akafungua mlango akamwambia, ingia katika rumu pale, utamuona amelala. Daktari akaenda akamtibu mtoto mpaka amemaliza kabisa, ametoa risiti ile, tikiti risiti, anampatia mwanamke, anamwambia pesa yako ni fulani. Mwanamke akiangalia ni pesa chungu mzima. Mwanamke akaweka mikono kichwani akamwambia, subhanallah, nizitoe wapi pesa zote hizo? Nimekosa pesa mbili za kumnunulia mtoto wangu dawa, nitapata pesa zote za kupatia wewe daktari? Daktari akashangaa na kumwambia, subhanallah, tattasilina wala tamlikina shay'an, unanipigia simu wewe na hauna chochote mkononi mwako. Mwanamke akazidi kupatikana na nini na mshangao na kusema, ana tasaltu bik, mimi nimekupigia wewe simu saa ngapi, wakati gani, lini, kwa namba gani? Sijui namba yako ya daktari. Daktari akiangalia, akijaribu kufuatilia fuatilia na kumwambia mwanamke, kwani hii room yako si namba 9? La ilaha illa Allah. Mwanamke akamwambia, la anta almukhti, wewe ndo umekosea daktari, hii ni namba 8, namba 9 ni jirani yangu.